Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kristo tumaini letu. Wapendwa katika Kristo, tunaona katika somo la kwanza wa Nabii Ezekiel anatamka wazi kwamba Mungu anataka kuwatakasa watu wake kwa maji, kuwaondolea uchafu wote na imani zao zisizofaa. Na hivyo anasema atawasafisha kwa maji safi, na sisi tupate ubatizo kusafishwa kuwa safi. Hivyo tusiamini kila kitu isipokuwa kile ambacho tunatakiwa na Mungu tukiamini tupokee. Lakini pia Paulo mtume anasema sisi tumepata karama mbalimbali, tu watu tofauti, viungo mbalimbali, lakini Mungu Mwenyezi amependa tuweze kuwa na tofauti nyingi, lakini bado katika imani ya mmoja, mchungaji mmoja, Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu. Kristo tumaini letu ni huyo anaweza kutuunganisha sisi na wazimu na marehemu. Hivyo tunajiona kama tuko wengi, makabila mbalimbali, watu mataifa mbalimbali, lakini tunaunganishwa katika undugu wa Yesu Kristo Bwana wetu na mchungaji wetu na mkombozi wetu. Wapendwa, naomba hapa kwamba katika jimbo hili tumeletewa imani na wenzetu ambao hawakuzaliwa nchini humu, ni Waholanzi kutoka Holland, nchi ya Holland, na wamekuja kama misionari wazungu, wametuletea imani, wakaanza Bagamoyo na wakaendelea mpaka sasa imeenda sehemu mbalimbali. Lakini kama tunavyoshuhudia, kazi yao haikuwa kazi bure, imezaa matunda. Leo tuna parokia zaidi ya 84 na bado tuna nyingine ambazo ni tunasema kwazi parokia, yaani mithili ya parokia. Karibuni zitakuwa parokia teule, na si muda mrefu tutakuwa na nyingi zaidi. Hivyo tunaona kwamba mbegu ile ya waliopanda wa misionari imezaa matunda, imeongezeka wengi. Jana nilikuwa Chalinze kutoa kipaimara, na nimefuatia historia yao kwamba parokia ile ilipoanza mwaka 1967, mimi wakati naenda kusoma filosofia huko Kibosho na kurudi na kuta wanaanza kujenga pale 67, 68, 69 ikafunguliwa, na mpaka sasa imeshakuwa na waumini wengi. Walipoanza parokia ilikuwa na watu kama jumla watu kama 10,000, Wakatoliki walikuwa 2,000 tu, lakini leo kuna wengi zaidi ya 2,000. Maana yake mbegu ya neno la Mungu limesonga mbele, limezaa matunda, matunda yamekuwa mengi. Leo nimetumwa na Baba Askofu na tumuombee Lazarus Msimbe kuja kutoa kipaimara hapa, na naambiwa kuna watu kama 125, sawa, ni wengi na tumeanza hivyo, lakini na Mungu Mwenyezi kwamba atusaidie tuzae matunda yanayotakiwa. Na Kristo katika Injili ya leo anasema amekuja kupanda neno lake, neno la Mungu, na litangukia katika sehemu mbalimbali. Wengine na kwa mbegu kama imedondoka kwenye njia. Sasa hakuna anayepanda chakula, anayepanda mboga au mbegu zozote njiani, zitakanyagwa au zitaliwa na ndege. Lakini nyingine zimeanguka kwenye mwamba, zimepata udongo, zimechipua, zimepata hakuna rutuba, mizizi imekwenda chini, imeshindwa kwenda chini, kwa hiyo inakauka. Lakini nyingine kwenye udongo mzuri zimezaa matunda. Na kama nafahamu vizuri, nafikiri kwamba neno la Mungu limetoa vizuri hapa Modeco, hapa St. Mary's, kwa sababu pia tunao tayari kutoka hapa Padre au mapadri, pengine masista. Tuna mapadri wangapi kutoka ardhi hii ya Modeco? Mnafahamu wangapi? Mapadri mmoja, wawili, watatu, wangapi? Hakuna hata mmoja. Father Silvanus Kwembe ambaye ni paroko St. Patrick na ni makamu wa askofu na parokia hii, mna habari? Mna habari hiyo? Na mama yake alikuwa mmoja wapo ambaye alifuata sana WAWATA na vyama vingine vya kitume Legio Maria, na amefariki nakumbuka katika ikapadi mitai na alikuwa askofu. Lakini tutapata mwingine. Kumbe tunahitaji kupata watu mbalimbali wenye karama mbalimbali, na Mungu analeta karama hizo mbalimbali kwa njia yake mwenyewe anavyotaka, ili kujenga mwili huu wake wa waumini wote kama anavyotaka yeye mwenyewe. Kila mmoja atakuwa na kipaji fulani, karama fulani. Anatupatia mapaji yake saba wote. Tuwezi kuwa na mapaji yake saba, lakini bado anaongezea karama mbalimbali, kila mmoja karama yake, kitu chake cha pekee anaweza kufanya. Tunataja karama, lakini tunaacha pia vipaji vya Roho Mtakatifu. Sulemani alikuwa mfalme aliyetoa kesi moja na mama mmoja ambaye amesema, nimekaa na mwenzangu, lakini mwenzangu amechukua mtoto wangu mzima kaniacha kaka amekufa kitandani usiku kafa. Mtoto wake amekufa. Sasa Sulemani ataamue. Ataamuaje kujua nani anasema kweli na nani? Wote wanang'ang'ania yeye mtoto mmoja. Na yule mwingine mkazana kabisa, huyu wa kwangu, huyu wa kwangu, huyu wa kwangu, kusudi achiwe na yeye. Lakini Sulemani akasema katika ubishi huu na msuguano huo, basi ni vizuri leteni kisu hapa tumkate mtoto huyu, tumkate vipande viwili, mama achukue upande mmoja, mwingine achukue upande mwingine. Sulemani ndivyo alivyoongozwa na Mungu aamue kesi hiyo. Kati ya wanawake wawili hawa, mmoja yule ambaye mtoto si wake, huyu aliye mzima si wake, akawa ndiye aliyekufa, akasema sawa, mkate vipande viwili, achukue kipande na mimi nichukue kipande. Lakini yule ambaye aliumwa na mtoto anaona ni wake kabisa, anajua kwake, akasema kama ndivyo basi mwache yeye amchukue, walau mtoto awe mzima akae naye atakuwa. Na ndipo yule mwingine akasema hapana, tumkate vipande viwili, uchukue kipande mimi kipande. Sema akakataa. Hapo ndio ushauri wa Mungu unapoingia, hekima ya Mungu inapoingia. Akasema wewe unayekazana tumkate mtoto huyu si wako, ungekuwa na kwako wewe ungekuwa na uchungu mwingi kumkata huyo na kumwacha asiishi, basi mwache mtoto ni wa huyu, mrudisheni yule pale. Nataka hekima ya Mungu kwa mambo hayo, kwa nguvu na kwa moyo, kwa dhati, bila kubabaika. Leo inakuwa ni zamu yetu sisi, tunakuja mara tunapita kwenye mapito na majaribio mengi, na kama Bwana anavyosema, neno la Mungu linatangazwa na watu mbalimbali, amewapa karama watu mbalimbali, wawe wa Tanzania, sio wa Tanzania, wamisionari wamekuja kutoka nchi nyingine za ng'ambo. Lakini leo nakumbuka paroko wetu kwa unajua paroko kutoka ni kabila gani paroko huyu? Mnafahamu kabila gani huyu? Mnamfahamu? Mnamfahamu paroko wenu? Ni huyu sio huyu? Mniambie kabila gani huyu? Mmenong'onwa huko. Mmeshindwa. Toka Nigeria. Anaongea Kiswahili leo kuliko mimi, kuliko ninyi wengine wenu. Kweli si kweli? Wewe unajua Kinigeria? Unajua maneno mangapi unayajua? Lakini Mungu amefanya, amempa kipaji hicho, amekuja kujifunza hapa, anajifunza lugha yetu, anaipata, anaweza kuelewa neno la Mungu bila Kutegemea Kinigeria chake, anatumia Kiswahili ambacho sasa hakujifunza kutoka nyumbani, amejifunza baada ya kuingia huku. Sasa anakifahamu, anatumia vizuri. Mungu anataka kujenga kanisa lake kwa kutumia yeyote ambaye anamwezesha aweze kufanya hivyo. Naomba pokea neno la Mungu bila ubaguzi, bila kuchagua. Ili mradi kwamba hili neno la Mungu lipokee kufanya kazi. Nakushukuru sana wewe na wenzako, Wanigeria wenzako na wengine watakaofanya kazi jimboni Morogoro. Asante sana. Kristo tumaini letu. Kwa hiyo wote tunasikia neno la Mungu, lakini inawezekana utendaji wetu, namna kulipokea neno la Mungu tofauti. Maana mwingine atalipokea lakini ameshikwa na mila, desturi, tamaduni. Anasema hiki na hiki mimi siwezi kuacha. Tuna matambiko mbalimbali kati ya makabila na hata koo mbalimbali. Lakini sisi Wakristo wa Katoliki tambiko letu ni hili: Misa Takatifu Katoliki na sakramenti zetu hizi saba na mapaji ya Roho Mtakatifu. Kumbe tambiko letu katika Yesu Kristo. Nje ya hapo tutaharibu, tutakuwa hatutoi matunda, kwa sababu neno la Mungu halikupenya kutugusa mioyoni mwetu, wala hatupata ushauri mzuri. Ndio maana kila mmoja anatakiwa apate ubatizo, lakini pia aimarishwe, apewe nguvu, apewe maarifa, hekima ya Roho Mtakatifu, na aye mjenge aishi kweli Kikristo. Hata kingine akibabaika aweze kusema hapana, la ukweli ni hili na hili, na alipokee na alifanye, hata kama anapingwa na watu wengine. Hawezi kuwa na moyo huo wa kusimama imara. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Au mnachukua na upepo tu, kila anayekuja anasema chochote mnapokea hivyo? Leo tuna madhehebu mengi hasa mijini, lakini pia naona vijijini. Sisi tumezoea hapa tunaheshimu Mama Bikira Maria kama mama yetu, lakini yapo madhehebu mengine mapya wanaeleza kwamba wanahitaji Mungu, wanamhitaji Mungu mkombozi Yesu Kristo, na akimpata Mungu hahitaji tena msaada wa mtu mwingine. Anasema Maria si lolote si chochote, mimi namhitaji Mungu anipe wokovu basi. Lakini ukweli sio huo. Kumuita Maria mama Mungu hawataki wao, wala hajisikii vizuri. Na nyinyi je, si mnamuita Mama Maria mama yetu? Ni mama yetu, si mama yetu? Maana tayari alizaliwa bila yeye kumzaa Yesu. Yesu asingekuwa na mifupa ya kuning'inia msalabani, asingekuwa na nyama, lakini amepata kwa Bikira Maria na ametumia vyema, na amemtunza mama yake. Sasa tunakuwa na mtakatifu huyo. Wapendwa, katika kusoma kwangu nikatambua kwamba kule Roma, nikatambua kwamba mtakatifu mmoja aliitwa jina lake Vicenti. Mtakatifu Vicenti ndio mwanzilishi huyu wa shirika la Vicenti. Yeye alisema kanisa lina wingi mkubwa sana wa watu, lakini wingi wa waumini wamebweteka, wamekaa tu, watulia tu, hawafanyi mengi sana. Ukisema kanisa wanaelewa kwamba unaongea juu ya mapadri, unaongea na juu ya watawa, lakini si kweli. Kanisa ni zaidi ya mapadri, ni zaidi ya watawa. Kama kundi, kama jamii, kama kanisa, jumuiya ya muumini Kristo, si kundi moja tu, si mapadri na watawa tu. Lakini akasema walei, mnawafahamu kwa walei kina nani? Walei ni wale ambao si mapadri wala si watawa. Akasema this is a sleeping agent, ni Mfanyikazi anayelala, analala, anakoroma. Lazima walei wana shughuli zao, wafanye kwa ajili ya karama zao, watumie karama zao, na kanisa itakuwa na nguvu sana. Kwa hiyo kama St. Mary's hapa St. Mary's Modeco, tunasema ni kwamba walei mmepokea imani, mmeifanyia kazi, na hivyo mmezaa watoto, mnawaleta kanisani, mwafundisha Kristo, na leo anakuja na kwa wengi zaidi 125 kwa kipaimara. Jana Chalinze alikuwa 325. 300. Na palikuwa, lakini pole pole watu tunaongezeka. Pole pole ndio mwendo, lakini twende kwa hakika tukiongozwa na Roho Mtakatifu na kumsikiliza Roho anataka tufanye nini, tufanyeje, kwa mtindo gani, bila kukanyagana, bila kulaumiana, bila kutukana, lakini kwa kujengana pamoja kwa umoja na upendo. Kristo. Vijana, mlipobatizwa mliulizwa maneno fulani, kama si nyinyi wenyewe mlijibu, kwa sababu mlikuwa watoto sana wadogo, wazazi wenu na wasimamizi walijibu. Mwamkataa shetani, mlijibu nini? Wazazi tusaidieni. Napoulizwa mwamkataa shetani, na mkataa shetani, mnajibu nini? Na hila zake zote na mambo yake yote. Na leo umemkataa mwanzo tule au hata sasa. Wazazi walisema, walitika ajili yako, na leo nitauliza swali hilo hilo, ninyi mnapata kipaimara. Mwamkataa shetani na hila zake zote, na maana na hila zake zote, mtaitikia nini? Mtajibu? Mkijibu sita, na mimi nitasita kwa kipaimara. Mwamkataa shetani na hila zake zote na mambo yake yote, atakapowaambia kwamba hii hapa ni desturi yetu, ni mila yetu, kabila yetu hii, hatuachi hii. Kiluguru anasema ngalekwa, haviachwi hivi. Je, nyinyi mtasikia hiyo kwa kuwa mmeambiwa na mila yenu, au utapokea tamko la Yesu kwamba pokea hili, fuata hili? Na wachungaji ndio hao, tupo tunawekeza katika hilo. Naomba msiku makini katika hilo. Nitawauliza na kisha kuwauliza maswali haya yote, mkijibu vema, baadaye kila mmoja anakuja mbele, mtamwekea mkono ya kichwa chake na kumwambia, nikimpaka mafuta matakatifu yaliyobarikiwa kwa siku hiyo, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Unajibu nini? Wengine wanakaa kimya. Ukikaa kimya na amekaa kimya, siendelee kwako wewe. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu, halafu na kupiga kofi. Napata kofi. Amani ya Bwana iwe nawe. Naitikia amina. Sasa wengine kila akiambia pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu, kimya. Amani iwe nawe, kimya. Sasa mpaka mwingine afanye itikia hivi, itikia huku peke, sasa itikia pale, na useme moja kwa moja waziwazi, unasema nini? Naomba tuingie kwenye ibada hiyo na twende kwa taratibu, tuchangamke. Sasa leo wasimamizi waliitikia wakati wa ubatizo wako. Leo utajibu maswali wewe mwenyewe, maana umeshakuwa mkubwa, unaongea na halafu unapata kofi kila mmoja. Kisha kusema pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu, alafu sema amani ya Bwana iwe nawe. Unapata kofi. Naomba msinirudishie kofi hili. Ina maana kwamba katika Ukristo wako utapata misukosuko, utapata shida, utapata majaribu. Simama imara na usiogope, mtegemee Mungu atakuokoa. Ni mchungaji, Bwana mchungaji wako, atakusaidia, utafika salama. Kwa naomba piga kofi, usirudishie kofi hiyo. Kuna wimbo mmoja anaimba mara kwa mara katika sehemu nyingi za Morogoro pia nasikia wanaimba silaha yangu ni msalaba. Mmeshausikia? Mmeusikia? Mjausikia? Silaha yangu msalaba. Mnaofahamu? Hebu jaribuni tusikie. Simameni muimbe. Simameni. Imbeni tusikie. Sauti ya upesi, haraka na sauti. Naomba wakati wa kuimba kusatua kila mmoja achangamke na aimbe vizuri. Napenda tuungane sote pamoja, twende vizuri na waimbaji wote. Kwa ubatizo ulipata jina maalum. Leo nawapa jina hili wanaopata kipaimara wote. Kwa wasichana tutawaita, tutaambia Maria, pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu. Unajibu, amani iwe nawe. Wavulana, napenda kumtukuza huyu Mtakatifu Visenti aliyesema walewi wasilale, wasizibae. Natampa majina ya Mtakatifu Visenti. Visenti, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Naomba tusimame sote na tuimbe na tuanze kipaimara hiyo.